Haleluya, watumishi wa Bwana. Bila shaka mnaona tupo polini kweli kweli huku. Tupo Chunya kwa watumishi wa Bwana. Tupo Chunya kwa watumishi wa Bwana hapa. Tupo na alama ya damu ya Yesu. Tupo tunabeba kuni kwa ajili ya kongamano. Watumishi wa Bwana wamefanya kazi kubwa sana hapa Chunya. Bila shaka mnaona mzigo wa kuni umejaa kabisa hapa, umejaa. Watumishi wa Bwana, kazi inaendelea tu kabisa hapa. Unaona kwa mbali kule mtumishi Peter, naona mtumishi Furaha hapa, mtumishi Rashidi naye yupo anasomba kuni hapo, mtumishi Julius kwa mbali kabisa kule. Kazi kweli kweli, watumishi wapo wengi sana hapa. Basi kazi inaendelea tu kabisa, watumishi wamefanya kazi kubwa sana hapa, kazi kubwa sana. Kuni zote hizi zitakiwa ziingie kwenye gari. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya watumishi wake. Kazi unaona kabisa inaendelea hapa Karundi Konyoka, kazi inaendelea hapa. Kwa hiyo mnaokuja kwenye kongamano, basi jueni kwamba kuna watumishi ambao wamejidhabihu sana huku. Unaona tu kabisa hii kazi sio kazi rahisi, mpaka watumishi wanavaa vesti. Unaona kabisa ni kazi Karundi Konyoka, sio kazi rahisi. Ni kazi ambayo ilikuwa kabisa ni kuvua shati kabisa, unakuwa kifua wazi. Ukianza kuangalia poli ambalo wamelisafisha hapa, eneo lote hili wameshusha hivi miti, kukata hizi kuni kwa muda wa siku moja. Ona kabisa ni mioyo ya watumishi ya wokovu ambao ni wa kiwango cha juu sana, kwa sababu nakumbuka Pentekostini huko tulikokuwa kufanya kazi kama hizi, basi mtategeana tegeana sana, lakini nimejifunza kitu kwa watumishi hapa. Basi unaona kabisa ni kwa moyo mkuu na moyo wa ushirikiano, wenye wokovu tu, wenye wokovu ambao kwa kweli una mambo mengi sana ya kujifunza. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya watumishi wa Bwana. Watumishi wengine unaona kabisa wapo wanapanga kuni ndani ya gari. Basi kazi inaendelea tu kweli kweli. Naona mtumishi Rashidi hapa, kazi inaendelea, kazi inaendelea, kazi kweli kweli. Lakini tunamshukuru Mungu sana, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya watumishi wake waliopo hapa Kikosi Kazi cha Injili Chunya. Hapana, hii kazi kwa kweli ukiangalia kutokea barabarani hadi hapa ni mbali sana, ni mbali sana, ni mbali sana. Huku ni polini, bila shaka unaona ni polini tu kweli kweli, polini kweli kweli. Ni polini kweli kweli, sio mchezo. Mbali sana mpaka uikute barabara ya lami inayoenda Mbeya sijui Tabora. Kwa hiyo basi mimi nimejifunza mambo mengi sana kupitia mioyo ya watumishi hapa, kwa sababu kazi ya kukata kuni, nakumbuka mimi nimewahi kukata kuni kama sikosei ni jeshini. Basi ilikuwa ni kazi moja nzito na kubwa sana. Lakini ukiangalia kazi zilizokuwa nafanya zile zilikuwa za kulazimishwa, kwa kuwa ndo utapata cheti cha jeshi. Lakini kazi ya Mungu hii haina malipo yoyote hii. Unaifanya, ukiangalia watumishi wanaifanya kwa moyo, kazi ambayo inaonyesha kabisa ni kwa jinsi gani ambavyo wokovu ni kitu cha thamani sana kwao, ambapo tunahitaji tujifunze mengi sana kupitia Namna watumishi hao walivyojidhabihu kumtumikia Bwana kwa sura kama hii. Basi kwa ufupi tu tuseme kwamba tuendelee kuiga tu mioyo ya watumishi hawa, Kikosi Kazi cha Injili Chunya. Tuendelee kujifunza sana, tuendelee kujifunza sana kwamba tunahitaji kujitoa katika kazi ya Mungu bila kusukumwa wala kubembelezwa. Mwimbaji mmoja Mwaitega aliwahi kuimbaga kwamba kazi ya Bwana tufanye kwa moyo, bila kusukumwa wala kubembelezwa. Kwa moyo tu wa dhati, kwa moyo wa dhati, kwa kujitoa kwa namna hii, kwa sababu mimi naamini kazi hii ambayo watumishi wameifanya hapa Chunya inaenda kufaidisha watu wengi sana huko, yani kiasi kwamba hata kama hawatashika maiki kuhubiri moja kwa moja au kutusomea Yeremia 6 mstari wa 7, unaona kabisa basi kazi na shughuli tu itakayokuwa inaendelea kule Mbeya, basi watumishi wamefanya kazi kubwa sana. Wamekuwa wamehubiri kwa namna ambayo ni ya kujidhabihu sana. Hebu aongee kidogo mtumishi Amoni Mwasuka hapa, naona yupo na furaha nyingi kwa bashasha kubwa na andazi, sio amelitoa wapi huko polini. Karibu dereva wetu Amoni Mwasuka.
Haleluya, watumishi wa Mungu popote mnapotusikia,
Amen.
sisi tunaamini kazi na sala.
Amen.
Kama mnavyoona haya mazingira huku, kwanza ni polini.
Sana.
Kutoka Chunya mjini mpaka hapa nadhani ni zaidi ya kilomita kama sio 6 5 hivi. Yaani kutoka njia kutoka Chunya mjini, yani kuelekea Chunya mjini mpaka hapa zaidi ya kilomita 7 hivi. Sasa tunamshukuru Mungu sana kwa watumishi wa Mungu hawa wakina Luka ambao wanafanya hii shughuli, wakina Luka,
Wamuone na Luka mwenyewe.
wakina Luka, wakina Peter, kwa sababu hii ni shughuli ambayo
Pita yuko mbali kule.
inasaidia shughuli za kongamano. Kwa hizi ni kuni kwa ajili ya kongamano. Kwa hiyo ni watu ambao kiukweli tu kabisa wamejitoa sana katika miaka yote, ni watu ambao wanatushughulikia kuni katika mazingira haya ya Chunya. Kwa sisi kila tukija tu ni kubeba. Kwa sisi tunamshukuru Mungu sana kwa mioyo alionayo na kwa maamuzi alionayo katika imani hii, kwa sababu wanahusika kwa kiwango kikubwa sana kubeba makongamano kupitia kuni hizi.
Amen. Amen. Sana. Sana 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 sana.
Sababu tunajidai sisi pale chakula kinapikwa na shughuli nyingi zikiwa zinaendelea kwa sababu ya mioyo ya hawa Bwana. Kwa hiyo mimi naombea kwa Mungu wamalize salama, kwa sababu mwisho wa hii shughuli sio sasa, ni katika kumaliza mwendo.
Amen. Amen.
Kwa hata si wenyewe tuliokuja na sisi tunajiombea tumalize mwendo.
Amen, amen.
Kwa tusije tukawa tunabeba kuni mwisho wa siku tukaishia njiani.
Amen, amen.
Kwa sio jambo jema.
Kweli kweli kweli.
Kwa tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mioyo tulionayo na mioyo alionayo watumishi wa Mungu katika kujitoa kufanya shughuli hii katika mazingira haya.
Amen, amen. Jeshi la watu wanne, mtumishi Luka, mtumishi Peter, mtumishi Furaha, mtumishi Julius yuko mbali kule.
Ni jeshi la watu wanne. Ndio. Ndio.
Unaona kabisa mtumishi yuko bize, ngoja tumzoom kidogo hapa. Kazi kweli kweli.
Tunakula na maandazi.
Amen, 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 amen.
Tunakula na maandazi kwa hiyo.
Mnamuona huku ndani, hawajajua pengine walioko huku ndani hawaonekani. Huku ndani kuna mtumishi Lameki, lakini pia kuna mtumishi Wile.
Ndio. Ndio. Wako na kamanda.
Kwa maana yake sasa watu wote waliopo hapa tupo ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Kama nani?
Kule mbali kabisa ni mtumishi Julius. Hapa tupo na Kamanda Rashidi hapa, unaona kabisa kazi inaendelea. Mtumishi Lameki, mtumishi Wile wenyewe wanapanga kwa ndani.
Lamek amevaa mabuti kabisa kuashiria kwamba amekuja kikazi.
Amen, amen, amen.
Ni yule.
Wile Wile.
Yule ndiye amevaa buti.
Basi pembeni hapa kabisa tupo na Baba Luka hapa, tupo na Kamanda. Ona kazi ni haipoi hapoi kabisa hapa. Mtumishi Furaha huyu hapa. Ona mwenye vesti nyekundu kule mbali. Mtumishi Peter yule. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, tunamshukuru Mungu sana. Mimi Kikosi Kazi cha Injili Chunya kwa mioyo yao naona kabisa ni wale Shadrach, Meshaki na Abednego na Danieli, wale watu wanne. Kwa kweli mimi naamini Ili gurudumu litafika salama. Mimi naamini litafika salama ili gurudumu. Injili ya Yesu kwa mioyo ya wokovu ya namna hii, mimi naamini itafika mbali. Mtangazaji wako unasema ni nani huyu mtangazaji? Mbona yeye yupo nyuma ya kamera? Huyu ni injinia wa Yesu. Naona ametumika kama tena video shooter hapa. Atakuwa video editor tena. Basi tunamshukuru Mungu sana na karibuni kwenye kongamano ambalo limeanza siku ya leo rasmi Jumatano na litatamatika siku ya Jumapili. Ni kongamano litakuwa na neema na baraka kubwa sana kwa sababu kwanza tupo na mzee wetu ambaye tuitamani sana tungemuona uraiani baada ya kufungwa gerezani. Kwa hiyo usikose kwa kweli. Na Mungu awabariki sana. Amen.